Namba moja. Hii ndiyo lugha yetu ya asili ya Afrika. Hii ndiyo lulu yetu, Watanzania tuitunze. Kiswahili lugha tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni bora, yatuletea heshima. Haya sote tuungane, tukienzi Kiswahili. Kiswahili lugha yetu inayotutambulisha.
Naam, barabara kabisa mtazamaji wa TBCone, karibu tena katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Lulu za Kiswahili, na siku zote kinakupa fursa nzuri kabisa ya kujifunza lugha ya Kiswahili, tukiangazia historia, maendeleo na umuhimu wa lugha hii katika maisha yetu ya kila siku. Na mada yetu ya leo inahusu mchango wa siasa katika maendeleo ya Kiswahili. Ni kwamba tunafahamu kwamba historia ya Kiswahili haiwezi kutenganishika na harakati za kisiasa, na kwa msingi huo pia tutagusia kwa kiasi fulani namna ambavyo siasa zinazoendelea. Tunajua sasa hivi kwamba tuko katika msimu wa siasa, tukiangalia namna ambavyo wanasiasa, wagombea mbalimbali namna wanavyotumia lugha ya Kiswahili, lakini pia namna ambavyo wanaibua misamiati na misemo mbalimbali. Na katika kulizungumza hilo niko na wataalamu ambao tutashirikiana nao katika kipindi cha Lulu za Kiswahili leo. Kwanza niko na Dr. Hans Musa Hans kutoka TATAKI Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, karibu sana. Lakini ameambatana na mwanafunzi wake, naweza kusema hivyo. Karibu sana, yeye anaitwa Alfonsina Ambrose. Karibuni sana.
Asante.
Labda kwa kwanza daktari, tupitishe kidogo katika uhusiano wa Kiswahili na siasa, hasa tukiangalia katika misingi ya historia yake na namna siasa hiyo inavyozidi kuchangia maendeleo ya lugha ya Kiswahili.
Nashukuru sana.
Naam.
Kwanza ni dhana ya siasa yenyewe ni mfumo mzima wa maisha. Ndio maana tunasikia siasa ya ujamaa, siasa ya kujitegemea na vitu kama hivyo.
Sawa kabisa.
Kwa upande wa Tanzania, lugha ya Kiswahili imeanza kutumia kuanzia wakati wa harakati za kudai uhuru. Baba wa Taifa na wanasiasa wengine wa Tanganyika kwa wakati huo walitumia sana lugha ya Kiswahili kwa upande wa Tanganyika, lakini pia Zanzibar Kiswahili kilitumika sana kwa ajili ya mapambano dhidi ya koloni. Lakini pia baada ya miaka ya awali kabisa, baada ya kupata uhuru, tunafahamu Baba wa Taifa alihutubia bunge kwa mara ya kwanza kwa lugha ya Kiswahili, na hiyo ndio iliweka historia sasa ya matumizi ya Kiswahili katika uga wa siasa. Unajua kiongozi wa kisiasa akizungumza tayari ni maelekezo.
Kabisa.
Baada ya hapo watu walianza kutumia Kiswahili mpaka tunavyozungumza leo, Kiswahili kwa lugha ya taifa na kadhalika, ni masuala, ni juhudi za kisiasa. Tunafahamu pia kwa upande wa Zanzibar tumesikia hotuba ya Mheshimiwa Karume akiwa anahamasisha matumizi ya Kiswahili, hata kwenye nyaraka anasema sio proper document, huu ni waraka safi na kadhalika.
Kabisa.
Kwa hiyo hao ni wanasiasa, lakini pia hizo ni nguvu za siasa katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili.
Kwa hiyo kama tulivyosema wakati tunafungua kipindi kwamba hatuwezi kutenganisha siasa na Kiswahili. Ni vitu ambavyo vinaenda pamoja.
Kwa Tanzania ni vigumu sana.
Sawa sawa. Alfonsina, naamini wewe miaka ya 60 ukwepo, lakini kwa sababu nimeambiwa unasoma shahada ya umahiri.
Umahiri.
Kuna tofauti kati ya umahiri na uzamili bila shaka.
Ndio.
Hebu tutofautishe kwanza hapo kabla hujajibu swali.
Umahiri ni shahada ya, yani ni kwa wale watu wanaosoma masters baada ya kusoma degree ya kwanza inayofuata kwenye upande wa Kiswahili. Lakini tukisema uzamili tunaongelea postgraduate, elimu ya juu kama elimu ya juu.
Wote.
Maana yake uzamili unajumuisha uzamivu ambao ni PhD na umahiri ambao ni masters.
Kwa anayesoma PhD pia ni mwanafunzi wa umahiri, Wa uzamili.
Hapana. Uzamili. Ndio.
Sawa, karibu. Imekuwa ikituchanganya kidogo hii, mtu anakuambia mimi bwana nasoma shahada ya umahiri, mwingine anakuambia uzamivu, mwingine umahiri. Kwa hiyo uzamivu daktari haipo. Au ndio PhD, ndio
Uzamivu ni PhD.
Ndio PhD.
PhD. Sasa mbona tunaita uzamili tena?
Uzamili ni masters na PhD kwa pamoja. Yaani ni
Postgraduate.
Ziko pamoja.
postgraduate, elimu ya juu.
Elimu ya juu.
Kwa hiyo anayesoma shahada ya pili, anayesoma shahada ya tatu, hata yule ambaye anasoma diploma baada ya kupata shahada ya awali, Postgraduate diploma. Ile pia ni shahada ya uzamili.
Aha. Aha.
Zamani tulikuwa tunatumia uzamili kwa maana ya masters.
Ah. Aha.
Lakini baadaye ikaonekana sasa uzamili ikiwa ni masters tunashindwa kutofautisha mwanafunzi wa shahada ya pili na wa shahada ya tatu. Tunakosa jina moja.
Sawa sawa. Aha.
Ndio.
Sasa tuendelee na mada yetu. Mara nyingine tunachomekea hivi vitu vinawachanganya watu sana. Karibu. Kwa mtazamo wako unaonaje namna ambavyo siasa zinachangia maendeleo ya lugha ya Kiswahili?
Kama ilivyosemwa awali, siasa ni jumla ya mfumo wa maisha ya binadamu.
Mm.
Yaani hakuna kitu utafanya ikawa ni nje ya siasa.
Mm.
Kwa sababu hata tukiangalia mifumo ya afya leo hii, mifumo ya elimu, yote ni kwa sababu ya siasa.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo kuitenganisha siasa na lugha ya Kiswahili ni sawa na kusema unapika chakula, yani unapika maji, unaweka chumvi alafu hamna kile kitu unachokiweka.
Mm. Mm. Aha.
Yeah. Kwa maana hiyo ukiangalia kwa kuanzia zamani ambao sikuwepo sasa kama alivyosema daktari, mfumo wa siasa ndio ulileta Kiswahili kikawa kama kinavyoonekana leo hii.
Mm. Eh. Mm. Sawa.
Lakini mfumo wa kisiasa huo huo ndio unaonyesha Kiswahili maendeleo yake ya sasa.
Mm.
Kwa mfano, tukirudi tu nyuma siku chache hapo, Kiswahili kilitangazwa kuwa mojawapo ya lugha rasmi huko SADC.
Mm. Mm.
Ni mfumo tu wa kisiasa, yani bila siasa isingetangazwa.
Mm.
Waliotangaza ni kiongozi wa nchi, na kwa maana hiyo ameibeba.
Mm. Na ametokana na mifumo ya kisiasa.
Ndio.
Mhm.
Kwa maana hiyo tunaweza kusema labda lugha ya Kiswahili pasipo siasa huenda isingekuwepo.
Mm. Mm.
Lakini ilitumika, hatusemi tu kwamba inatumika kisiasa basi ni kisiasa tu inaishia hapo juu, ni katika kufanya mambo mengine yaweze kuendelea.
Mm. Mhm.
Huenda leo hii tusingekuwa na lugha ya kutuunganisha kama kusingekuwa na siasa. Kila mtu angekuwa anaongea lugha yake anayojisikia leo, huyu anaamka na hii, kesho na hii.
Mm.
Lakini kwa sababu ya mfumo wa kisiasa imefanya tumekuwa wamoja katika lugha moja ambayo hakika ni lugha tamu.
Mhm. Lugha tamu ya Kiswahili. Daktari, tunaweza tukapata mchango wa moja kwa moja ukiacha hivi ambavyo tunasema jumla jumla kwamba siasa kweli imechangia maendeleo ya lugha ya Kiswahili, ambapo ukikaa kwa mfano, bahati nzuri wewe ni mwalimu pia unafundisha darasani, ukiwauliza wanafunzi, hebu nitajie mchango wa moja kwa moja wa siasa katika maendeleo ya Kiswahili. Mm.
Tunapozungumza mchango wa moja kwa moja, tunazungumzia ule msingi ambao tumekuwa nao.
Mm.
Pasingekuwa na maelekezo ya viongozi wa kisiasa, ninaamini lugha ingekuwepo, lakini isingekuwa hivi ambavyo ilivyo.
Mm. Mm. Mm.
Matamko ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya kwanza na marais waliofuata, lakini pia palikuwa na matamko ya viongozi wa kisiasa waandamizi, Mheshimiwa Kawawa ambao alitoa maelekezo kuhusu nyaraka mbalimbali, vibao mbalimbali.
Mm. Mm.
Yale maelekezo ndio yaliyofanya lugha hii sasa iwe hivi ilivyo. Ukiangalia katiba yetu kwa mfano, haielezi swala la Kiswahili kwa lugha ya taifa, ila katiba iliyopendekezwa imeweka wazi.
Mm. Mm.
Lakini katika Kiswahili Tanzania sasa hivi kipo juu kuliko nchi yoyote.
Mm.
Na hii yote ndio maana nasema ni kwa sababu ya nguvu ya kisiasa. Na kuna kitu ambacho watu wanakiita utashi wa kisiasa.
Na wengine utashi wa kisiasa. Mm.
Usipokuwa na utashi wa kisiasa, mambo yako hayawezi kufanikiwa.
Mm.
Na kwa kweli nakiri, awamu ya Tanzania tumejitahidi sana kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu ya tano, lakini kwa awamu hii ya tano utashi wa kisiasa kwa lugha ya Kiswahili upo juu sana.
Mm.
Unamuona Mheshimiwa Rais kila wanapokuja wageni lazima azungumzie swala la Kiswahili. Sio tu anazungumza kwa Kiswahili, lakini lazima azungumzie swala la Kiswahili. Akienda nje atakuwa na nyaraka za Kiswahili au atazungumzia kuhusu lugha ya Kiswahili.
Kiswahili.
Kwa hiyo huo ndo mimi naona kama huo ndo utashi wenyewe wa kisiasa. Na kwangu mimi huo ni mchango wa moja kwa moja wa maendeleo hii ya lugha hii ya Kiswahili.
Mhm. Mm.
Lakini pia labda nigusie kimoja, miaka ya 70 Mwalimu Nyerere alitoa maelekezo ya kuandaliwa kwa kamusi ya Kiswahili sanifu ambayo itaandaliwa na Watanzania.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kamusi ya Kiswahili sanifu ile ya Tuki ni maelekezo ya kiongozi wa kisiasa.
Mm.
So nataka tuwe na kamusi ambayo itakuwa ni mwongozo, sio kila mtu anazungumza lugha anabananga matumizi ya lugha, tuwe na mahali pa kurejelea.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kamusi iliandaliwa kwa maelekezo ya kiongozi wa kisiasa.
Mm.
Huo mimi kwangu naona ni mchango wa moja kwa moja.
Sawa kabisa. Mchango wa moja kwa moja. Alfonsina, kwa mchango wote wa moja kwa moja ambao unauona kwamba wanasiasa hawa wanahusika ama siasa zinahusika kuleta maendeleo ya lugha ya Kiswahili.
Labda kwa kuzingatia aliyokwisha kusema, labda nije kwenye upande mwingine ambao namna siasa ambavyo inaweza ikachagiza.
Mm.
Siasa inaweza ikatumia baadhi ya vitu ama ya sehemu ama taaluma kuweza kufanikisha ili swala la lugha ya Kiswahili.
Mm.
Kwa mfano, inaweza ikatumia campaign kama tunavyoona sasa hivi, lakini inaweza ikatumia vyombo vya habari.
Mm.
Lakini vipi mashuleni?
Mm.
Vipi shuleni lugha ya Kiswahili inatumikaje? Kwa mfano, kwenye campaign utaona kuna kipindi Kama hiki kuna maneno yanazuka.
Mm.
Maneno yakizuka misamiati inaongezeka, misamiati ikiongezeka ni kukua kwa lugha ya Kiswahili.
Mm. Kabisa.
Kwa mfano sasa hivi utasikia baba lao.
Mm.
Baba lao ni neno ambalo limezuka tu.
Limezuka tu.
Ehe. Kwa sasa hivi ukisema labda nikisema leo Dr.
Mm.
Musa baba lao.
Mm.
Yaani hatunaelewa kwamba okay, ni mtu mwenye nguvu, anaweza, yani inakuja maneno sasa hivi wanasema yeah, kuna baba lao, kuna mama lao, utasikia dada lao, lakini sasa hivi utasikia Magufuli chuma.
Mtu mwenye nguvu. Mm. Sasa hivi nasikia hadi mama lao si eti. Eh. Mm.
Huku ukija upande wa wapinzani utasikia wapinzani wanajiita mwamba.
Mm.
Ehe, utakuja kusikia sijui Magufuli chuma, yani ni namna anavyotumia.
Mm. Wana misemo ambayo wanaitumia ambayo baadaye nadhani tuna wataalamu hapa wanaweza wakaisanifisha zikawa ni lugha rasmi ambazo zinaweza zikatumika.
Yeah, kuna neno lili kwenye siku kama zimepita kama miezi miwili, kutumbua, jipu.
Mm. Mm.
Jipu tunaloliona sasa hivi linavyozungumziwa sio lile jipu la kidonda kwenye mwili wa mtu.
Mm. Mm. Mm.
Ni jipu kwamba unajua kuna tatizo hapa.
Eh.
Kutumbua ni maana mtu hana kazi tayari.
Na huenda kizazi cha sasa ambako hakikujua majipu zamani wasifikiri jipu ni kitu kingine.
Yeah.
Daktari, kuna misemo mingi sana imeibuka kwa kweli hapa. Juzi juzi kwa unasikia mtu ana wakati vyama vinakaribia kutangaza wagombea, kulikuwa na msemo umeibuka maarufu sana, anasema mwana kulitafuta mwana kulipata, na wengine kwa wanajaribu kutania kwenye mitandao wanaandika kwa Kiingereza mwana kulifind mwana kuligeti.
Mwana kulipata.
Unaonaje jinsi kampeni zinavyoenda sasa hivi na namna ambavyo lugha inatumika? Na sasa hivi tunaona pia hata wasanii wanaimba nyimbo ambazo ni utanzu mojawapo katika fasihi ya Kiswahili.
Kwanza mimi ninafurahishwa sana na kampeni kwa sababu ni wakati ambapo sasa unaona watu wanatumia lugha yenyewe katika mawasiliano. Unafahamu wakati mwingine aliwahi kutoa maelekezo Mheshimiwa Kawawa kwamba wabunge wasichanganye lugha hapo bungeni.
Mm. Mm.
Unaona jambo la kawaida kukuta mheshimiwa mbunge anachanganya Kiswahili na Kiingereza, lakini wakati wa kampeni hatuoni hayo mambo.
Mm. Mm. Eh.
Sasa hivi anazungumza Kiswahili na wananchi wanamuelewa na wala hakuna kuchanganya lugha.
Eh. Eh.
Na ukiona amechanganya sana ni masuala ya lugha ya kijamii, lakini kwenye lugha za kigeni
Eh. Na ambao pia mara nyingine wanatafsiri na kila mtu anaelewa.
naam.
Lakini Kiingereza ina
Lakini kwa kweli kuchanganya lugha za kigeni sasa hivi hatusikii, najua hawa sio wale wasomi, sababu wakati wakimaliza hapo wakienda kule, mimi nafikiri pia iwe ni fursa sasa watakaporejea bungeni, watakaoshinda sasa waendeleze haya.
Mm. Eh. Wale watakaoshinda. Sasa waendelee na moto huo huo.
Na ukiangalia unasema kumbe watu wanajua Kiswahili vizuri.
Mm.
Lakini pia hii misemo, tunakumbuka wakati ilikuwa ni ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya, tukaendelea na misemo ya namna hiyo.
Mm. Mm. Kasi mpya. Eh.
Huyu akisema ngangari, wakati huyu anasema ngunguri na vitu kama hivyo.
Ngunguri.
Hayo katika lugha yana mchango mkubwa kama alivyosema Alfonsina, yana mchango katika lugha.
Eh. Ah.
Sababu baadaye mnaweza kupanua maana. Kwenye kamusi watu wanakuwa na maneno tayari, maana zile zinaweza zikibadilika.
Mm. Mm.
Neno chakachua kwa mfano, tumekuja kuliongezea.
Mm.
Maneno kama ngatuka ambayo alitumia baba wa taifa lipo kwenye kamusi, na mengine yanatumika yanaboreshwa kulingana na wanasiasa wanavyoyatumia hayo maneno.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeona Mheshimiwa Rais wa Kenya
Mm.
Moi naye alikuwa na misemo yake, na hawa waliokuja wote wamekuwa na misemo ambayo kwenye Kiswahili tunaifaidi.
Mm. Mm. Mm.
Na akitumia kiongozi mkuu wa kisiasa neno kwetu sisi ni faraja.
Ni rahisi sana kupata ufuasi mkubwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Asante sana daktari, tutaendelea na mtazamaji, kama ndio unaungana nasi, hiki ni kipindi cha Lulu za Kiswahili na leo tunazungumza namna siasa ambavyo inachagiza maendeleo ya lugha ya Kiswahili, na niko na wataalam kabisa. Bila shaka umesikia namna ambavyo wanatupa misemo, namna ambavyo pia tunafanya tathmini, na amesema hapa daktari kwamba basi watakaoshinda waendelee na moto huu huu, sio watafika kule tena wanageuza. Sasa hivi tunaona wachanganye na kukuta maneno ya Kiingereza katika kutafuta kura ni mara chache sana, lakini shida inakuwepo pale wakishaingia bungeni sasa. Unakuta zile lugha zinapotea tena, wanaanza kuchanganya lugha za kigeni kwa kiasi kikubwa. Naam, katika hilo hilo la misemo daktari, pia sasa hivi tunaona unaweza kukuta matangazo ukiangalia kwenye mitandao mingi mingi tu unakuta labda leo tuna jambo letu. Wataalamu kuna namna yote ambavyo wanatumia hii fursa sasa hivi kuona kwamba maneno yanayoibuka muda huu baadaye yakasanifishwa, labda hata mkawapa mazoezi wanafunzi kama wanafunzi hawa wa shahada za umahiri.
Umahiri.
Eh?
Katika masomo yetu ya shahada ya umahiri Hata shahada ya awali kuna kozi ya leksikografia ya kuandaa kamusi.
Eh. Eh. Mm. Sawa.
Kwa hiyo wanafunzi huwa wanapewa kazi ya kuandaa kamusi ya maneno 500 wakati mwingine.
Mm.
Lakini labda nifafanue kidogo suala la maneno yanayoibuka na kusanifishwa.
Mm. Mm.
Neno ili liweze kusanifishwa inabidi lipate matumizi mapana na lidumu.
Mhm.
Sababu yapo ambayo yanakuja na yanapotea. Hiyo misimu hiyo tunaiacha.
Wiki mbili, wiki tatu ulisikii tena. Mm.
Lakini yapo ambayo yanakuja baada ya muda mrefu sana. Na sasa hili kwa kweli inabidi lisanifishwe.
Mm. Mm.
Haya maneno kama kasheshe yalianza katika muktadha huo huo wa misimu, lakini baadaye yalipotumika sana tukayasanifisha.
Yakatumika sana baadaye. Mhm.
Kwa hiyo usanifishaji wa maneno katika lugha yoyote ile, sio Kiswahili tu, ni mchakato.
Mm.
Kwa hiyo tunapoanza sasa hivi, yanapoanza kutumika, tunapata kama alivyosema Alfonsina, tunaanza nayo taratibu, tunayasikia, wanafunzi wanaanza kuyatumia. Baada ya muda tunakuja, usishangae sasa hivi kwenye ukaja kuambiwa kwenye kutumbua au maana ya jipu, ikaja kupanuliwa maana kulingana na matumizi yake.
Mm. Mm. Mm.
Na wakati mwingine watu wanaweza kupotoka kidogo kulingana na hadhi ya yule aliyezungumza neno.
Mm.
Kwa mfano neno kwenye Kiswahili tuna neno harambee.
Mm. Mm.
Neno hasa la Kiswahili ilikuwa ni halambe.
Mhm.
Lakini Mheshimiwa Rais wa Kenya wa awamu zilizopita alitamka neno harambee badala ya halambe.
Mm. Mm. Harambe. Halambe.
Lakini sasa hivi harambee imechukua nafasi kuliko halambe lenyewe. Tukasema sasa hivi ni halambe pia harambee.
Kwa neno sahihi hapo ni lipi?
Lilianza ilikuwa ni halambe.
Ilikuwa ni halambe.
Halambe.
Halambe ndio ilikuwa sahihi.
Ndio ilikuwa sahihi.
Lakini sasa hivi tunavyofahamu wengi ni harambee.
Tumeyachukua yote.
Yote yanatumika.
Tunasema ni halambe pia harambee.
Kwa hata nikisema halambe leo niko sahihi.
Upo sahihi kwenye kamusi limo. Naam.
Aha, sio harambee.
Naam.
Aha.
Yote ni sawa. Niseme yote ni sawa kwa sababu yote sawa yanatumika.
Sasa Alfonsina, una cha kuongezea hapo?
Labda hapo kuna tofauti, maana nakuona wakati unatamka unasema halambe, yani unasema halambe alafu harambe.
Mm. Mm. Halambe na halambe.
Yani hapo utofauti hauji tu pale kwenye ile elo na ara.
Mm. Pia katika matamshi.
Yani kuna wakaa. Wakaa ni kuongeza irabu mbele ya neno.
Aha.
Mfano hiyo hara, unaweza kusema harambe, sasa kuna e nyingine harambe. Ile ni wakaa, unavuta, yani muda unaotumia katika kutamka neno hasa kwenye irabu.
Wakaa.
Lakini huku kwenye halambe ambayo ilikuwa ndo asili hasa ya neno ni hakuna wakaa.
Mhm. Mm. Hakuna wakaa.
Na inayotumika pale ni elo, sio ara.
Mm.
Kwa ni halambe na harambe, harambe.
Hapo sasa umetuingiza kwenye isimu nzito sana ya mambo ya wakaa. Sijui kama kaka yangu Franco Singaele atakuwa ameielewa hiyo wakaa. Naam, kama ndio unaungana nasi kipindi Lulu za Kiswahili, na juma hili pia tulipata bahati ya kutembelewa na wanafunzi kutoka shule ya sekondari Airwing. Walifika TBC na moja mambo waliokuja kuyafanya hapa ni kuangalia namna ambavyo vyombo vya habari vinakuza na kueneza Kiswahili. Kwa hiyo na sisi kama ambavyo Alfonsina hapa alisema na Dr. Hansi, na sisi TBC nadhani ni baba lao na ni mama lao katika Kiswahili. Ndio maana taasisi mbalimbali, watafiti wamekuwa wakija hapa kupata taarifa mbalimbali zinazohusu lugha ya Kiswahili, na pia nitumie fursa hii kuambia karibuni sana, hapa ndipo Kiswahili kilipo na utapata mambo mengi sana kuhusu Kiswahili. Sio Airwing tu waliotutembelea hapa, lakini pia ziko taasisi, wanafunzi na watu binafsi ambao wanatutembelea kujifunza. TBC ni jungu kuu sana katika lugha ya Kiswahili. Basi mwenzangu Grace Kingalame alipata nafasi ya kuzungumza nao, tuwasikilize, alafu tukirudi tutaendelea na kipindi.
Asante sana Victor Elia kutoka studio. Na hapa TBC hii leo tumebahatika kutembelewa na wanafunzi wa shule ya sekondari Airwing iliyoko kule maeneo ya Ukonga hapa jijini Dar es Salaam, na kubwa wamekuja kujifunza masuala mbalimbali, lakini hasa lugha adhimu ya Kiswahili. Kama unavyofahamu, Kiswahili kimepaishwa sana, lakini pia TBC wamecheza nafasi kubwa sana kuhakikisha lugha hii inakuwa na inatambulika ndani na nje ya Tanzania. Na hapa nataka kuzungumza nao mawili matatu, na wanafunzi hawa ni wa kidato cha sita na wanasoma mchepuo wa HKL. Kuna lugha ya Kiswahili ndani yake. Karibuni sana. Tuanze na kaka. Hebu tuambie kwa nini kwanza ulichagua HKL kuwa na Kiswahili ndani ya ule mchepuo unaosoma?
Kwanza mapendekezo yangu kuchagua lugha ya Kiswahili katika mchepuo wa HKL ni lugha nyepesi, ni lugha inayotujumuisha wote kwa pamoja, ni lugha ya taifa na ni lugha rasmi. Kwa hiyo najisikia furaha na huru katika kuitumia lugha ile.
Hapo uliposema lugha nyepesi, wengine udai kwamba Kiswahili ni kigumu hasa cha kufundishia. We kipi kilikuvutia ukiacha kwamba ni lugha mama na lugha yetu ya taifa?
Kwa wanaodai lugha ngumu huenda na mazingira. Mazingira ndio yanayofanya lugha iwe ngumu kwao. Lakini kwangu mimi sio ngumu kwa sababu malengo yangu tangu naanza nilikuwa napenda lugha ya Kiswahili. Kwa kwangu mimi ni nyepesi.
Matamanio yako ni yapi?
Matamanio yangu ni kuja kufundisha lugha ya Kiswahili na kuwatoa watu ukasumba dhidi ya Kiswahili, kwa sababu wengi wanaona Kiswahili ni lugha ya watu wa chini, watu duni, lakini sio, kwa sababu ni lugha ambayo inatujumuisha, inatukutanisha mataifa. Maana tunaona sasa hivi mataifa mbalimbali wanatumia lugha ya Kiswahili. Mfano tunaona sisi na Kenya, sisi na Uganda na nchi mbalimbali hutumia lugha ya Kiswahili katika mikutano. Na juzi hapo katika mkutano wa SADC tunaona lugha yetu na sisi imehusishwa lugha ya Kiswahili katika mkutano ule. Kwa na imani tukiitumia, tukishirikiana, lugha itakuwa.
Shukrani sana, ngoja niende kwa dada hapa. Kaka akasema yeye anatamani kuja kuwa mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Wewe kwa upande wako unatamani kuwa nani?
Mimi natamani kuwa mtangazaji, nije nitangaze lugha ya Kiswahili duniani.
Hapo hapo kwanza. Mtazamaji wa TBC1, huyu anatamani kuwa mtangazaji, na mimi nikikutana na kijana ambaye anatamani kuwa mtangazaji, kuna hali fulani hivi najisikia. Hebu niambie, na unavyokitazama Kiswahili hapa tulipo, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyokuwa mwenyekiti wa SADC alipambana na kuhakikisha Kiswahili inapewa hadhi na ikawa ni lugha ya nne ambayo ni lugha rasmi katika mikutano ya SADC. Wewe kama Mtanzania unajisikiaje kuona Kiswahili kimefika hapo na wewe ukiwa ni mwanafunzi unaelekea huko?
Nasikia faraja sana kwa sababu inafanya Kiswahili kinakuwa kinajulikana dunia nzima, kinakuwa kinatambulika na watu wote. Tena kitakuwa watu watapenda kujifunza kwa sababu watakiona ni chepesi. Kwa kuwa kitakuwa na watumiaji wengi.
Naam, tunaendelea kuwasikiliza wanafunzi wa shule ya sekondari ya Airwing ambao wanasoma kidato cha sita na mchepuo wanaosoma ni HKL kwa maana ya History, Kiswahili pamoja na language. Sasa kwa nini waliamua kuchagua Kiswahili na kuja TBC kujifunza, ndio tunataka kusikia kutoka kwao. Hebu niambie dada, unaitwa nani na kwa nini ukaamua kusoma HKL na si mchepuo mwingine?
Jina langu naitwa Nancy Paul Mjema. Nimeamua kuchukua mchepuo wa HKL kwa sababu kwanza nipenda Kiswahili, kwa sababu Kiswahili ndiyo lugha yetu ya taifa hapa nchini Tanzania. Yeah.
Ukiacha tu lugha ya taifa, kipi kingine kilikuvutia? Umewahi kufikiria fursa za Kiswahili ndani na nje ya Tanzania, ya labda ikakusukuma ukasome Kiswahili ukiacha tu kwamba ni lugha yako ya taifa?
Fursa ambayo nimeifikiria labda kwamba tunajua labda lugha yetu ya Kiswahili ndiyo msingi wa hapa Tanzania yetu. Kwa hiyo tukitumia vizuri tunaweza tukaleta maendeleo na pia tukaweka ushirikiano na nchi nyingine mbalimbali. Kama sasa hivi tunaona tuna ushirikiano mzuri na nchi jirani zetu hapa Kenya, Uganda, kwa sababu kiongozi wetu Rais Pombe John Magufuli ameweza kuitambulisha Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki SADC. Yeah.
Nini unatamani kuja kukifanya kutokana na ambacho unakisomea?
Nikiwa kama nasomea HKL, napenda kuja kuitangaza Kiswahili kwa talent yangu nilionayo ya uimbaji. Napenda kuja kuimba nyimbo mbalimbali za kusifia somo hili la Kiswahili. Yeah.
Shukrani sana. Dada, tuambie wewe unaitwa nani na kwa nini umeona ni vema sasa kuja TBC, kwa sababu hapa pia tuna kipindi cha Lulu za Kiswahili. Kwa nini umeamua kuja TBC kujifunza na si sehemu nyingine?
Kwa majina naitwa Jacqueline Aslay. Nimependa kuja TBC ili kujua historia fupi ya hiki chombo cha habari, jinsi kilivyokuza lugha ya Kiswahili kwa kujua changamoto zake na malengo yake.
Na mpaka sasa umejifunza nini katika eneo hilo ulilokuwa unatamani kujifunza?
Nimejifunza malengo yake kwa kujua kwamba malengo yake ilikuwa na malengo ya kuburudisha, kuhabarisha na kuelimisha. Na kweli chombo hichi kinaburudisha kwa sababu kuna kipindi kama cha Jalamba Selebuka kinaburudisha kwa kuwaleta wasanii mbalimbali.
Shukrani sana kaka, sogea hapa niambie wewe kwa nini umeamua kwenda kusoma HKL? Wakati mwingine tulipokuwa tunasoma, Victor Elia hapo studio utakubaliana na mimi, wanasema wanaoenda kusoma kombi za arts, pure arts hizi HKL, HGL ni kama watu fulani hivi wameogopa mambo magumu ya science. Kumbe hapana, ni kusoma kwa ajili ya unatamani kuwa nani. Wewe kwa nini umeamua kusoma HKL?
Nimeamua kusoma HKL kwa sababu na msingi nao tangu naanza shule ya msingi. Kwanza nilikuwa naiweza sana history, naweza Kiswahili na Kiingereza pia kiasi. Hivyo hata nilipofika sekondari pia kuanzia form 1 hadi form 4 ilikuwa ni rahisi kwangu kufanikiwa katika masomo yao, kupata alama ambazo zinastahili kwenda advance. Na hivyo nilipofika advance nikachukua hiyo kombi kwa ajili ya kuendeleza malengo yangu mbalimbali hapo baadaye.
Kaka, wewe unaitwa nani na unataka Kiswahili kikupeleke wapi? Rais wetu amejitahidi kwa nafasi kubwa kuhakikisha anakivusha Kiswahili. Wewe kama mwanafunzi unayekua na ukaamua kabisa kukitetea kwa kusoma mchepuo wa Kiswahili, hebu tuambie unatamani kwenda wapi na Kiswahili unachokisoma?
Kiswahili natamani kwenda nacho nchi mbalimbali kwenda kukitangaza kama vile Marekani, North Korea na nchi zingine mbalimbali za kigeni ambazo zinazunguka hapa. Pia vile vile Kiswahili kwangu mimi kina manufaa makubwa, kwani moja kwa moja kinanisaidia kufanya mawasiliano na wenzangu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuelewana na wenzangu kutoka hatua moja hadi hatua nyingine.
Asante sana. Dada, hebu tuambie wewe unaitwa nani na unatamani kuwa nani kwa ajili ya mchepuo unaosoma? Isije ikawa unasoma baadaye ukatukimbia ndugu yangu, maana wengine wanaweza wakajidai mahaba yako sasa afu baadaye wakakimbia. Unatamani kuwa nani? Lakini uanze na jina lako.
Kwa majina naitwa Mwanahawa Mohamed Mwenye Mkuu. Kwanza nachukua mchepuo wa HKL. Malengo yangu ni kuja kukitangaza lugha ya Kiswahili. Yaani napenda kuwa mwalimu wa lugha ya Kiswahili, kukisambaza nchi mbalimbali, mfano China, Korea, Kenya, yani nchi zote.
Ngoja nimuulize kwanza wa jirani yako, hebu niambie jina lako.
Kwa majina naitwa Hadija Yasin.
Hebu niambie, huyu amesema natamani kuwa mwalimu ili akakitangaze nje ya nchi. Mnafurahia kuona leo hii watu wanasema walimu wengi ama watu wengi wanaoenda kufanya kazi ya kutafasiri kutoka lugha mbalimbali kwenda Kiswahili hawatoki Tanzania?
Hapana, watu wapo ni wengi ambao wanaizungumza lugha ya Kiswahili na wameisomea. Labda tu hawajapata wataalamu wazuri wa kuitafsiri hiyo lugha ya Kiswahili. Lakini kutokana na sasa hivi michepuo mingi watu wanapenda kusoma sana masomo ya Kiswahili. Kwa hiyo wataalamu wapo ni wengi sana wa kuikuza hiyo lugha ya Kiswahili katika nchi zingine.
Hebu niambie, wewe ulivyokuwa unamwambia mama au baba au mlezi pale nataka kwenda kusoma HKL, mapokeo yalikuwaje?
Mimi aliyapokea vizuri kwa sababu lugha ya Kiswahili ndio lugha mama ya Tanzania. Kwa hiyo alipokea vizuri tu.
Wewe ilikuwaje?
Alipokea vizuri kwa sababu wazazi wangu hawanilazimishi kutaka wao wanachokitaka, lakini wananisikiliza mimi napenda nini ili kutimiza taaluma yangu kwa kadri wanavyoweza. Kwa hiyo hawakutaka kunilazimisha wao wanachokitaka, walitaka wajue mimi napenda nini na ninachokiweza mimi.
Kuna kaka hapa alikuwa anajidai kama simuoni vile, yani kama anakaa kaa nyuma. Hebu tuambie, wewe unaipenda lugha ya Kiswahili kwa dhati kabisa ya moyo wako? Yaani kwanza ukitamka neno la Kiswahili hivi unajisikiaje sikiaje hata hivi tunavyozungumza?
Lugha ya Kiswahili kwanza ni lugha ya kizalendo, kwa sababu tunaona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati ameanzisha harakati za kudai uhuru wa Tanganyika, alitumia lugha ya Kiswahili kwa kuamini kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo inaweza kuunganisha Watanganyika wote na kupata uhuru wao, kwa sababu Tanganyika ina zaidi ya makabila 120 na ni nchi pekee ambayo inatumia lugha moja kwa wananchi wake wote. Ni kitu pekee, kwanza ni kitu ambacho najivunia kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo kwanza ni lugha ya kizalendo kwangu mimi na ninaipenda kwa moyo wangu wote.
Kwa mzazi ambaye anatutazama, hebu mwambie ambaye haamini katika kusoma HKL, HGL, yeye anachoamini kwamba hebu kasome PCM ili uje kuwa engineer, hebu kasome PCB ili uje kuwa daktari. Hebu mwambie.
Kwanza kabisa ni dhana potofu na ni ukasumba wa kuamini katika nini, katika lugha ya Kiingereza na kuamini pia katika masomo ya sayansi na kusahau masomo ambayo kama lugha ya Kiswahili ambayo imetupatia Uhuru wetu wa nchi yetu. Pia sio wazazi tu, pia hata wasomi wengi ambao wamefika katika level ya vyuo vikuu wanaamini kwamba ukishafika katika ngazi ya chuo kikuu kutumia lugha ya Kiswahili ni kama ni lugha ya watu ambao ni makabwela, ni watu ambao hawajasoma. Kwa hiyo wanaamini unapofika katika level ya chuo kikuu unapotumia lugha ya Kiingereza kwanza ni ufahari, kitu ambacho si kweli, kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha yetu ya taifa, ni lugha ambayo ya kizalendo, ni lugha ambayo inatuunganisha Watanzania kwa ujumla.
Shukran sana Victor Elia, bila shaka umewasikia mabinti na vijana wetu kutoka shule ya sekondari ya Airwing iliyoko kule Ukonga jijini Dar es Salaam. Tumezungumza masuala mengi, lakini sasa wamesema kuna wimbo bana tumeuandaa. Hebu Victor niruhusu japo kwa dakika chache watuimbie wimbo huo, alafu nitarejesha matangazo hapo studio. Karibuni.
Jitambue na ujue haki yako mwananchi we, kura upige na amani utunze, uchaguzi ni wetu sote. Jitambue na ujue haki yako mwananchi we, kura upige na amani utunze, uchaguzi ni wetu sote.
Neno moja ninajua,
Tanzania sote ni wamoja,
muungano wetu sisi,
bara visiwani tuimarike.
Neno moja ninajua,
Tanzania sote ni wamoja,
muungano wetu sisi,
Tanzania bara visiwani tuimarike.
Jitambue
na ujue haki yako mwananchi we, kura upige na amani utunze, uchaguzi ni wetu sote. Jitambue na ujue haki yako mwananchi we, kura upige na amani utunze, uchaguzi ni wetu sote. Jitambue na ujue haki yako mwananchi we, kura upige na amani utunze, uchaguzi ni wetu sote. Jitambue na ujue haki yako mwananchi we, kura upige na amani utunze, uchaguzi ni wetu sote.
Victor Elia, utambue, ujue na amani utunze. Hivi ama naweza kusema haya ndo maneno ambayo na kurejeshea pia wewe hapo studio ili uweze kuwahamasisha pia Watanzania, kwa sababu tarehe 28 mwezi Oktoba tunakwenda katika uchaguzi mkuu ambapo tutakwenda kuchagua rais, tutakwenda kuchagua wabunge, kadhalika madiwani. Basi mimi kwa niaba ya rafiki zangu hawa kutoka shule ya sekondari Airwing pale Ukonga jijini Dar es Salaam, niseme tu sina la ziada, nimeshakamilisha mazungumzo na wao. Kiukweli nimefurahi kutoka kwao na nimejifunza pia, japo wao wamekuja kujifunza, lakini pia mimi nimejifunza, na fahari kubwa ninayojisikia ni kwamba wanaipenda lugha ya Kiswahili, lugha tamu na adhimu haijapata kutokea ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Grace Kingalame Victor, endelea na kipindi cha Lulu za Kiswahili.
Naam, asante Kingalame, tumekupata vizuri, tunaendelea. Naam, kama nilivyogusia hapa, vyombo vya habari kwa kweli vimekuwa na mchango mkubwa, na ukiangalia hata hivi tunavyozungumza wanasiasa tangu mwaka 1956 TBC kipindi hicho ikiitwa Sauti ya Dar es Salaam, tayari tulikuwa na vipindi vya Kiswahili kama vile kipindi cha Asili ya Kiswahili. Daktari, bila shaka unaelewa.
Naam.
Labda kwa jinsi ambavyo tumewasikia wanafunzi hapa, mnasemaje kuhusu namna ambavyo siasa lakini pia vyombo vya habari vinavyogusia vinavyoendeleza Kiswahili?
Awali alisema Alfonsina kwamba siasa inaunganishwa na mengine.
mambo
Kwa kweli mimi nafikiri katika lugha ya Kiswahili vyombo vya habari ndio mstari wa mbele. Kwa sababu hata hiyo siasa yenyewe ikiwemo bila kuwa na vyombo vya habari, namna gani utasikia hotuba ya Mheshimiwa Rais? Namna gani utasikia maelekezo halali ya wanasiasa? Tunayapata kupitia kwa vyombo vya habari. Kwa hiyo mchango wa vyombo vya habari katika maendeleo ya Kiswahili ni mkubwa, na kwa upande wa Tanzania unasifika sababu vyombo vya habari vinavyotangazwa kwa lugha ya Kiswahili ni vingi mno ukilinganisha na nchi yoyote ulimwenguni.
Magazeti, nisikwambie redio hizi na televisheni. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakijifunza habari, wakijifunza lugha. Wakati mwingine ukifundisha wanafunzi wanaojifunza Kiswahili au wageni, wanasikiliza habari tu, yenyewe inakuwa ni sehemu ya kujifunza.
Sehemu ya mafunzo.
Na mwingine anapenda amuone mtu anavyoongea tu, anavyotangaza tu. Kwa hiyo imekuwa ni inatia hamasa hata ya watu kujifunza lugha. Baadaye nitakuwa na wanafunzi wa fedha. Naenda kwa ajili ya kuwapa motisha ya kujifunza Kiswahili. Unajua zile ni shule ambazo wenyewe Kiswahili hakipewi kipaumbele sana.
Sawa kabisa.
Na tumejikita katika vyombo vya habari kwamba waangalie vyombo vya habari vya Kiswahili huko nje. Vyombo vya kutoka Marekani, kutoka nchi za Ulaya kama BBC na kadhalika, vinatangaza kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni sehemu ya kuwatia moyo pia watu ambao wanapenda kujifunza lugha ya Kiswahili.
Alfonsina, na umekuwa mdau wa vyombo vya habari sana. Unatupimaje tu? Tuko vizuri ama kuna cha kuongezea?
Of course, yani kimsingi mko vizuri. Ukiangalia kuna yani kupitia vyombo vya habari tunapata taarifa nyingi za sana. Hata wanamuziki tunawapata au tunapata taarifa zao, tunaangalia nyimbo zao kupitia vyombo vya habari. Lakini vyombo vya habari kwenye upande wa kukuza lugha, swala la msamiati inakuwaje? Sasa hivi watu walikuwa wamezoea nasema labda vile vifaa vinavyotumika kwenye TV ama kwenye runinga wanaviita kwa majina ya Kiingereza, sijui decoder, sijui nini.
Kabisa
Lakini leo hii nasikia kuna kisimbuzi, washa kisimbuzi chako, sijui nini hivyo. Vitu kama kwa sasa watu wanaelewa, aha, kumbe kisimbuzi kinaitwa kwa Kiingereza ni hivi, au kumbe neno hili kwa Kiswahili ni hivi.
Kumbe hiki kinaitwa hivi.
Tofauti na ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Lakini sasa hivi vyombo vya habari mtu anaweza akakaa yuko tayari kujifunza lugha ya Kiswahili kwa sababu hapa sasa hivi kuna watu wanakaa wanatusikiliza.
Kabisa.
Je, leo Lulu za Kiswahili wanatuletea kina nani na watatuambia nini na anaweza kupata nini kupitia lugha za Kiswahili? Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akatumia vyombo vya habari kujifunza tu lugha ya Kiswahili. Yaani yuko amekaa kabisa anasema ngoja hapa leo nataka nipate kitu fulani.
Sawa, mtazamaji, pia kipindi hiki kinakuwa kinakupa fursa ya kuangalia namna ambavyo lugha ya Kiswahili inavyoendelea ndani na nje ya Tanzania, na pia katika kipengele chetu cha ughaibuni leo tunaiangazia nchi ya Ireland, namna ambavyo Kiswahili kinakuwa huko, alafu tukiona tutarejea pia kuja kumalizia kipindi chetu.
Ushauri wangu kwa Watanzania walioko nchi za nje ni kwamba tujivunie lugha yetu ya Kiswahili. Kiswahili ni lugha tamu sana, ni lugha nzuri sana. Kwa hiyo ina maana tuwe proud tunavyoiongea. Pia tuwafundishe watoto wetu lugha ya Kiswahili kwamba lugha ya Kiswahili ni nzuri. Sisi tulioko huku tuna watoto wamezaliwa huku, wanajua labda Kiingereza, Kispanish, French, wanasoma kwenye mashule yao, kwenye hizo shule zao. Lakini at the same time tusisahau kwamba asili yao ni Tanzania, whether ni kama ni mzazi mmoja au ni wote wawili, lakini ni vizuri basi kuwakumbusha kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha nzuri, ni lugha tamu. Sasa hivi imepanda chart, sasa hivi ni kama it's one of the biggest, if not the biggest language in Africa. Kwa hiyo ina maana kwenye mambo ya kibiashara pia ni kitu kizuri. Na sisi tunachofanya mfano kama chemba yetu, hata wale wataalamu wanaoenda Tanzania labda wameenda kufanya kwenye maembassy au labda wanaenda kufanya kwenye mashirika mbalimbali, tunawapa masomo, tunawapa ile nani, ile basic, tunawapa ile nani masomo yale chap chap yale, angalau hata na ile ya kusema naomba maji, something like that. Kwa hiyo ina maana tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawaandaa vizuri kabla hawajaja Tanzania. Kwa hiyo yes, kwa hiyo Watanzania wenzangu jamani, kuna na opportunity, wanaweza wawe proud, wawafundishe watoto wao, watoe masomo kama wanaweza, lakini Kiswahili ni lugha ambayo inabidi tuwe tujivunie, Ni lugha nzuri, inakupa ni kama part of your identity. Of course it is part of your identity. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuzungumza lugha yako, kwa kweli inavutia. Ukiwa hata sehemu ya masongamano ya watu, unataka kuongea kitu cha siri, ongea kitu kwa lugha yako kama unaweza, inapendeza zaidi. Nafikiri unakubaliana na mimi ndugu mtangazaji. Asante sana.
Naam, asante sana kutoka Ireland. Tumeona namna ambavyo lugha ya Kiswahili inaendelea huko. Hakika hii ni fursa nzuri ya Watanzania kuweza kuitumia. Tusisubiri tu mara nyingine watu watutafutie hizi nafasi. Hebu Ni fursa ya vijana hasa ambao mna shahada na pia ambao ni wataalamu wa Kiswahili ama wenye uhusiano na masuala ya Kiswahili kuhakikisha kwamba mnazitumia fursa hizo vizuri. Naam, yani awali nilikuwa nataka kujua kwamba pia tumeona wasanii ambavyo wapo katika kampeni na namna wanavyotumia lugha, kwa kweli wanapamba lugha. Kwa namna ambavyo wanaenda tunaweza tukawatumiaje wasanii hasa katika kipindi hiki ambako watu wengi wanaofuatilia wasanii kwa sababu wanapita na wagombea katika majukwaa mbalimbali, katika vyama mbalimbali pia, na wanakutana na makundi mbalimbali ya jamii. Mara hii tuanzie kwa Alfonsina.
Asante. Kama ambavyo vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili, lakini navyo pia vina mchango, yani vina mchango mkubwa, vinaweza vikaathiri kwa namna hasi katika matumizi ama kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili.
Namna chanya, hasi, yeah.
Wasanii wengi tunawapata kupitia vyombo vya habari, tunawasikia kupitia vyombo vya habari. Na kwa kipindi hiki ukizingatia kwamba wanakuwa ni sehemu ya campaign, yani utaona labda kuna ufunguzi wa campaign sehemu fulani, Diamond yupo, labda Harmonize yupo. Je, wanatumia vipi hiyo lugha ya Kiswahili katika kufanya campaign zao? Tunaona nyimbo nyingi za wasanii sasa hivi, sijajua wanazihitaje kwa kutumia neno zuri la Kiswahili, ila wengi wanaziita kama remix. Wanatoa kwenye yale maudhui ya mwanzoni yaliyokuwa, wanaleta sasa kwenye ihea.
Wanachanganya changanya katika muktadha wa maeneo husika.
Kwa utasikia kuna juzi nilikuwa namsikiliza Zuchu anasema wapinzani watetereke na vitu kama hivyo. Sasa ukikaa ukisikiliza ule wimbo unagundua kwamba maneno mengi ya mwanzoni yaliokuwa kwenye wimbo yalikuwa ya Kiingereza. Sasa ukiangalia wimbo wa Nandy, hata wimbo wa Diamond, maneno mengi yalikuwa kwa Kiingereza, lakini wakitambua kwamba licha ya kwamba Watanzania tunapenda nyimbo zao kwa sababu wanachanganya Kiswahili Kiingereza, lakini kwenye kampeni lazima tu watumie Kiswahili, hakuna namna. Kwa unakuta hizi nyimbo za wasanii wetu hatusikilizi tu sisi Watanzania, nje pia zinasikilizwa.
Wanasikiliza na watu wengine.
Kuna wale watu wanaitwa watazamaji, si watazamaji kama sisi, kwa Kiingereza nafikiri wanaita observer. Kama nitakuwa nimekosea daktari utanisahihisha. Kutoka nje wanakuja wanaangalia kampeni zetu zinaendeleaje, nao wanasikiliza zile nyimbo kwa Kiswahili na wanaandika report kwa kutumia lugha ya Kiingereza, lakini kwa kuangalia maudhui ya lugha ya Kiswahili.
Lakini kwa kuangalia maudhui ya Kiswahili.
Kwa unakuta kwa namna moja au nyingine watu ambao hawafahamu lugha ya Kiswahili wanapata baadhi ya misamiati. Kama jana nilikuwa naongea na mwanafunzi mmoja ambaye ametoka Kenya, anasema mimi nilikuwa sielewi maana ridhaa. Ridhaa haelewi maana yake, au adha. Haelewi, kwa najua adha labda akisema kupunguza, Mheshimiwa Rais Magufuli amepunguza adha ya kuhusiana na masuala ya usafirishaji kwenye barabara.
Atapunguza adha.
Alikuwa anajua ni adha ni foleni. Kumbe adha ni shida ama ni changamoto au bugudha.
Kwa hiyo akisikia adha anajua kumbe foleni imepungua.
Ehe. Sasa lakini kwa kutumia hivi hivi hizi, lakini kwenye upande mwingine wanatumia haya mabango. Unakuta msanii labda ameshikilia bango au amefanya hiki, kwa sababu watu wengi tunapenda kuona wasanii, kuwasikiliza wasanii hasa vijana, tunaweza kujifunza misamiati mingi.
Sawa. Na niliwahi kuona pia mahali kuna hao tunaoita observer, alikuwa nadhani ilikuwa ni Botswana, alipiga lile bango lakini baadaye akalitoka kwenye lugha yake akalitafsiri kwa ile lugha ambayo alikuwa anatolea ripoti. Kwa hiyo maana yake hata hao waangalizi waliokuja hawa wanavyoangalia jinsi tunavyoendana, kwa sababu tunatumia lugha ya Kiswahili, akipiga bango picha pale, maana yake lazima analipiga kwa Kiswahili lakini atalitafsiri kwa lugha ya Kiingereza, na huyo msomaji lazima atalazimika kujua hii ilikuwa lugha gani. Daktari, kwa mtazamo wako tuwatumieje hawa wasanii? Kwa sababu tunaona sasa hivi wasanii wanafuatiliwa na ni muda ambao nafikiri wasanii wanatoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya Kiswahili.
Kwanza ni vyema wakafahamu kwamba wasanii ni kioo cha jamii, kwamba jamii inawatazama wao na wakifanya mabaya jamii itawafuata.
Kabisa.
Alfonsina yeye ni miongoni mwa washabiki na utakuta kuna kundi kubwa la watu ambao wana
Alfonsina kumbe msanii pia, hajaniambia. Itabidi aimbe kidogo wakati tunamaliza kipindi.
ni miongoni mwa watu ambao kwa kweli ukiona kwa nini wanasiasa wanatumia wasanii, kwa sababu wale wakiingia watu wanahamasika, ile lugha ya ushawishi sasa inakuwepo.
Sawa.
Unaweza ukaeleza kwamba unajengewa reli hapa, au wakati mwanasiasa kwamba nitajenga bahari mpaka Dodoma kwa mfano. Unaona kabisa ni lugha ya siasa, lakini msanii akiingia pale, mimi nina binti yangu ana miaka 3, anaweza kuimba nyimbo za siasa nyingi mno.
Hata neno baba lao nimesikia kutoka kwake.
Mm.
Kia baba lao, sasa mimi mwanzoni sikuwa naelewa baba lao maana yake nini, lakini baadaye kumbe yeye amechukua kwa wasanii, lakini pia kwa wanasiasa.
Mm. Ni nani? Kwa wasanii.
Kwa hiyo nafikiri wasanii kwa kweli kama vile vyombo vya habari wana nafasi kubwa sana katika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Eh, eh. Mhm.
Tuna wapo ambao wanafanya kazi hapa ndani, lakini pia wakitoka nje wakiimba kwa Kiswahili wanatusaidia sana.
Mm. Mm. Sawa, asante sana daktari. Tuna dakika moja kumalizia kipindi chetu. Alphonsina nitampa nafasi ya mwisho atuimbie wimbo. Ehe. Karibu na unatoa rai gani ama unawashauri vipi wanasiasa hasa katika kipindi hiki ambacho tunaona wanafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana na kila Mtanzania sasa hivi ukiwasha TV, hata sisi TBC kuna wakati tunaonyesha sera mbalimbali, namna wagombea wanavyojinadi na namna gani ambavyo wanaweza wakatumia kipindi hiki kuhamasisha maendeleo ya lugha ya Kiswahili.
Natoa wito kwa wanasiasa kwanza kutumia lugha za busara, Kiswahili safi, na lakini pia kwenye ilani zao naamini wameshafanya mengi, lakini nataraji sana kuona ahadi zao katika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Mm. Mm. Mm.
Mbali na mambo mengine, lakini tunataka tuone ahadi zao katika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili, kwa sababu ndio inawasaidia katika kuwafikisha hapo walipo.
Mm. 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 Ndio nyenzo yao hiyo.
Ndio nyenzo yao katika mawasiliano yao.
Yeah, safi sana. Ehe. Msanii, hebu tuimbie kidogo wimbo wote. Alafu tufunge kipindi.
Kwa bahati, siwezi kusema hamnaga bahati mbaya, kuna bahati nzuri tu.
Bahati nzuri, eh?
Kwa bahati nzuri mimi sio msanii niliyobobea kiasi cha kuweza kuwashawishi watu wanisikilize kwa kiwango hicho.
Mm. Eh, aha. Eh.
Lakini badala ya kuimba labda naweza nikaendelea kutoa rai kwa viongozi wetu ambao wanagombea.
Eh. Eh.
Tunaamini hata kama mtu asiposhinda bado ni kiongozi, ana sifa ya kuwa kiongozi.
Ananiambia Franco hapa kwamba Franco Singaile anayetuongoza hapa pia ni mtaalamu wa Kiswahili, anasema hatuiti bahati mbaya, tunaita kwa mkosi, au sio daktari? Au isivyo bahati?
Isivyo bahati, ingawa mimi ni muumini kwamba bahati mbaya sio tatizo.
Ni isivyo bahati. Sio tatizo. Ni swala la kujadili.
Ndio.
Liliibuka siku moja kwenye mkutano, anasema hakuna bahati mbaya, bahati ni bahati. Wengine wanasema ipo, wengine wanasema kwa mkosi. Kuna siku moja Franco ametupa mada hapa, tutakuja tuidadavue vya kutosha. Aha, malizia.
Nitoe rai kwa viongozi wetu kwamba kwa sasa hivi bado sijaona kiongozi ambaye ama mwanasiasa ama mgombea ambaye ametumia lugha ya Kiingereza au amechanganya lugha ya Kiingereza na Kiswahili katika kampeni zao.
Mm. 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 Campaign. Mm.
Kwa hiyo tunawaelewa vizuri sana, tunaweza kupata hoja zao na sera zao. Kwa hiyo licha ya kwamba tutafanya upembuzi yakinifu katika hoja zao ili tuweze kuwapigia kura washinde ama wengine wasishinde, bado wakifika bungeni au wakipata hizo nyadhifa wanazozitafuta, basi waendelee kutumia vizuri lugha ya Kiswahili, kwa sababu tunaamini matamko yao, maneno yao watakaoyatumia ndio Watanzania tunayabeba.
Mm. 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 Mhm.
Kwa sababu leo akisema rais akisema leo labda neno labda mkururo, tukiwa na maana ya ni orodha ya vitu vingi, kesho kutwa watu wataanza kulitamka hilo neno lipo, utasikia labda mkururo wa mawaziri wameenda hivi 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 na hivi.
Mm. Mm. Utashangaa kwenye magazeti mkururo, mkururo, mkururo. Eh. Eh, eh.
Kwa hiyo tutakuwa ni neno la kawaida, lakini hilo neno lipo kwenye kamusi, ni vile tu watu hatulitumii.
Mm. Mm. Kwamba hatulitumia.
Yeah, kwa hiyo naendelea kuwahimiza ama kuwakumbusha au kuwaomba waendelee kutumia lugha ya Kiswahili tuweze kuikuza na kuieneza duniani kote.
Mhm. Mm. Sawa sawa. Mimi nawashukuru sana kushiriki kipindi hiki. Naamini wanasiasa, wagombea, wanaojinadi kule wametusikia na wataitumia fursa hii, hata wasanii wataitumia fursa hii vizuri kwa ajili ya kukinadi Kiswahili, kwa sababu kama ambavyo wote tumechangia hapa, Kiswahili siasa zinahusika sana katika maendeleo ya Kiswahili. Mimi nawashukuru sana kushiriki kipindi hiki. Asante sana Alfonsina, asante sana daktari, japo Alfonsina amekataa kutuimbia.
Asante.
Basi tumeambiwa ni msanii lakini hajaweza kuimba. Basi nikuache na burudani ya wimbo ambao unaitwa Tujivunie Kiswahili ambao umeimbwa na Tula Tweve, na niseme kwa niaba ya timu nzima ya Lulu za Kiswahili, Flora Mwano, Anna Mwasioke, Godfrey Mbuya na Saum Mavura kutoka Zanzibar, niseme kwa heri kutoka Lulu za Kiswahili na kwa timu nzima ambayo iko nyuma ya kamera kuhakikisha kipindi hiki kinakufikia. Mimi ni Victor Elia, asante na kwa heri kwa sasa.
Mimi najivunia Kiswahili, mimi najivunia Kiswahili, Kiswahili lugha ya taifa, Kiswahili lugha ya taifa la Tanzania.
Kiswahili, mimi najivunia Kiswahili. Kiswahili lugha ya taifa, Kiswahili lugha ya taifa la Tanzania.
Hayati Nyerere katika awamu ya kwanza alisisitiza matumizi ya Kiswahili katika nyanja zote yazingatiwe bila kupuuzwa. Naye Rais Mwinyi katika awamu ya pili aliitetea na kutumia lugha hii kwa kujivunia kuwa lugha hii ni bora. Rais Mkapa awamu ile ya tatu hakuwa nyuma kutumia Kiswahili katika shughuli zote na mikutano yake yote. Akaja Kikwete katika awamu ya nne aliwasihi watu watumie Kiswahili katika majukumu ya kila siku mahali pote.
Mimi najivunia Kiswahili, mimi najivunia Kiswahili. Kiswahili lugha ya taifa, Kiswahili lugha ya taifa la Tanzania. Mimi najivunia Kiswahili, mimi najivunia Kiswahili. Kiswahili lugha ya taifa, Kiswahili lugha ya taifa la Tanzania.
Rais wetu wa sasa John Pombe Magufuli amekuwa mfano ulio bora sana jama, kujivunia Kiswahili kindugu awapo Tanzania na nchi nyinginezo. Amekuwa akitumia lugha hii ya Kiswahili bila woga wowote, kama rais ajivunia. Mimi ni nani hata nishinde kujivunia jama?
Mimi najivunia Kiswahili, mimi najivunia Kiswahili. Kiswahili lugha ya taifa, Kiswahili lugha ya taifa la Tanzania. Mimi najivunia Kiswahili, mimi najivunia Kiswahili. Kiswahili lugha ya taifa, Kiswahili lugha ya taifa la Tanzania.
Amani za Afrika, Kiswahili namba moja. Hii ndiyo lugha yetu ya asili ya Afrika. Hii ndiyo lulu yetu, wa Tanzania tuitunze. Kiswahili lugha tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni bora, yatuletea heshima. Haya sote tuungane, tukienzi Kiswahili. Kiswahili lugha yetu inayotutambulisha.